Naam, habari ya kutwa mtazamaji wa Azam News na kualika katika habari wikendi leo hii ukiwa nami Rose Mrutu. Kwanza ni muktasari.
Katika tukio hilo amefariki mtu mmoja ambaye ni mwandishi wa Mheshimiwa Waziri.
Ajali ya ua mtu mmoja Manyara, Waziri Kigwangalla ajeruhiwa afikishwa Muhimbili kwa matibabu.
Siku ya uchaguzi itakuwa tarehe 16 Septemba mwaka huu.
Uchaguzi mdogo wa majimbo matatu yaliyo wazi kufanyika mwezi ujao. Wafuasi 24 wa MDC nchini Zimbabwe wanaotuhumiwa kuzusha ghasia wafikishwa mahakamani.
Kuisaidia taasisi hii kwa kadri ya uwezo wao.
Na Waziri Mwinyi ahimiza ushirikiano kuboresha huduma za afya nchini. Na moja kwa moja tunaanza taarifa yetu ambapo Waziri wa Mali Asili na Utalii Dr. Hamisi Kigwangalla amefikishwa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam leo jioni kwa ajili ya kupatiwa matibabu kufuatia ajali ya gari alilokuwa akisafiria iliyotokea asubuhi leo katika eneo la Magugu mkoani Manyara na kusababisha kifo cha afisa habari wa Wizara ya Mali Asili na Utalii Hamza Temba. Dr. Kigwangalla amefikishwa Muhimbili akitokea Arusha katika hospitali ya Seliani alikokuwa akipatiwa matibabu ya awali. Ajali hiyo imetajwa kutokea wakati dereva wa gari hilo la serikali lenye namba STL 5718 Toyota Land Cruiser ikimkwepa mnyama aina ya twiga aliyekuwa akikatiza barabara. Kabla ya kufikishwa katika hospitali ya Taifa Muhimbili, Rais Dr. John Magufuli amepokea Waziri wa Mali Asili Dr. Kigwangalla katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere jijini Dar es Salaam na kuhimiza Watanzania wamwombee.
Kubwa tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu. Ninawashukuru wote viongozi wa Arusha wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na viongozi wa wizara husika wakiongozwa na General Milanzi hapa kwa kazi kubwa walioifanya na wote waliohusika katika kuokoa maisha yake kule alikopata ajali, na mpaka sasa hivi tumemfikisha hapa na anapelekwa hospitalini kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa hiyo tuendelee kumwombea. Kigwangalla ni mchapakazi, ameumia akiwa anafanya kazi, na ukweli yeye pamoja na wizara nzima ya Maliasili na Utalii wanafanya kazi kubwa sana. Na Kigwangalla kila mahali mnamuona pamoja na naibu waziri wamejitahidi sana, lakini ajali huwa ni ajali. Kwa hiyo tuendelee kumwombea apone haraka.
Naam, na sasa tuone jinsi ambavyo madaktari wa hospitali ya Taifa ya Muhimbili wakimpokea Waziri Kigwangalla alipowasili kwenye hospitali hiyo kwa ajili ya matibabu zaidi.
Nyanyua mabega. Nyanyua mabega kwa huko alafu ndio mweke na nini. Haya, vuta. Weka, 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 angalia mkono wake, angalia mkono unauma huo. Weka mito, weka mito, ongeza mto huo. Ongeza mto. Okay, straight to the room now.
Na mwandishi wetu Ramadhani Mvungi atatuletea taarifa zaidi kuhusiana na tukio hili la ajali lililotokea huko mkoani Manyara. Katika hatua nyingine, waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola amewasihi viongozi wa serikali kutokuwa chanzo cha mwendo kasi kwa madereva wao, kwani kwa kufanya hivyo kunaweza kuwa chanzo cha ajali kama ambavyo zimekuwa zikishuhudiwa. Waziri Kangi amesema kwamba dereva ambaye atasababisha ajali atachukuliwa hatua za kisheria kama inavyofanyika kwa madereva wengine bila kujali kwamba amepata ajali akiwa anamuendesha kiongozi gani.
Toe wito pia kwa viongozi wa serikali, tunatumia magari, tunaendeshwa na madereva. Sisi viongozi tusiwe chanzo cha mwendo kasi usio wa kawaida. Sisi ndio tuwe speed governor. Mwambia dereva, speed yangu ya mwisho iwe hii. Kwa hiyo hatua kama kawaida zitachukuliwa kwa dereva wa huyo kiongozi ambaye anavunja sheria, na hakutakuwa na kisingizio cha mimi namuendesha bosi. Kwa hiyo tuzingatie sheria.
Ni Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Kangi Lugola. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza Septemba 16 mwaka huu utafanyika uchaguzi mdogo kwenye majimbo matatu ya Korogwe mjini, Ukonga na Monduli pamoja na kata mbili za Tanzania bara ambazo ni Tendabugiri na Kisesa. Makamu mwenyekiti wa NEC Jaji Mabruk Salim Mabruk ametangaza tarehe ya uchaguzi hizo ndogo akiwa jijini Dodoma na kusema sababu za uchaguzi wa Korogwe ni kutokana na kufariki kwa aliyekuwa mbunge, huku majimbo ya Ukonga na Monduli ni baada ya wabunge kujivua wanachama wa Chadema. Jaji Mabruk amesema ratiba inaonyesha kwamba kampeni kwa ajili ya chaguzi hizo ndogo zitaanza Agosti 21 na kufikia tamati Septemba 15, ikiwa ni siku moja kabla ya kufanyika kwa uchaguzi wenyewe.
Baada ya kupokea taarifa hizo na kwa mujibu wa vifungu vya 37 kifungu kidogo cha kwanza B na 46 kifungu kidogo cha pili vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatoa taarifa kwa umma kuwa majimbo matatu ya Korogwe Vijijini, Ukonga na Monduli yapo wazi. Aidha, kwa kuzingatia masharti ya vifungu vya 37 kifungu kidogo cha kwanza B, cha 5 na 46 kifungu kidogo cha pili vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, Tume inatoa taarifa kwa umma kuhusu ratiba ya uchaguzi mdogo katika majimbo hayo kama ifuatavyo. Kwanza, fomu za uteuzi katika majimbo hayo zitatolewa kuanzia tarehe 13 hadi 20 Agosti mwaka huu.
Ni mwenyekiti wa NEC Jaji Mabruk Salim Mabruk. Wafuasi 24 wa chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe MDC wamefikishwa mahakamani wakikabiliwa na tuhuma za kufanya ghasia hadharani katika jiji la Harare. Wafuasi hao wamefikishwa mahakamani kipindi hiki uongozi wa MDC ukihoji sababu za wafuasi hao kufikishwa mbele ya mkono wa sheria, huku utulivu ukirejea kwenye jiji la Harare. Nurdin Selemani anatusimulia zaidi.
Hali iliyoshuhudiwa siku ya Alhamisi wakati wafuasi wa MDC walipoonekana kuchoshwa na kuchelewa kutangazwa kwa matokeo na kuamua kujitangaza kuwa washindi wa uchaguzi. Haya yakawa matokeo ya ghasia hizo, ambapo sasa wanakabiliwa na mkono wa sheria, kitu ambacho kinamwacha na maswali mengi msemaji wa chama hicho.
We have people who
Tuna watu walichukuliwa kutoka jengo la MDC ambao wapo hapa, na sie tupo hapa kutaka kujua hii ni historia gani kwetu, kwa sababu polisi hawajaweka wazi kosa nini, na tunataka kufahamu wamekamatwa kwa sababu gani, pia kufahamu wanataka kufanya nini kwenye ukamataji huu. Tunafahamu serikali inajaribu kutengeneza stori ya kwamba chama chetu ni cha vurugu, wakati kiuhalisia watu wameuawa kwa amri ya serikali.
People were ordered by the state.
Utulivu umerejea jijini Harare, huku wafuasi wa MDC wakimsihi kiongozi wao Nelson Chamisa kuhakikisha anakwenda mahakamani kupinga matokeo.
What we want Mr. Chamisa to do for us
Tunachotaka afanye Chamisa kwetu sisi sio kuacha kura zetu, sio kuacha demokrasia, sio kuacha kwa tulichokichagua Julai 30. Hicho ndio tunataka Chamisa afanye. Tunataka athibitishe kura zetu zilizoibwa. Hicho ndio tunataka Chamisa akifanye kwa Zimbabwe, kwa sababu baada ya yote sasa ni rais wetu. Licha alichosema ZEC, lakini Chamisa ni rais wetu na rais wa Jamhuri ya Zimbabwe. Tunataka atuelewe, tunataka asimame kwa niaba ya Zimbabwe.
We want him to stand up for us. We want him to stand up on our behalf as Zimbabweans.
What we want Nelson Chamisa to do for
Tunachotaka Nelson Chamisa afanye kwetu Cha kwanza kabisa tunataka apinge matokeo mahakamani na tunataka aongoze na kutuhutubia nini cha kufanya.
through a court order, and he need also to lead, to address us so that we can know what we do.
Lakini tunataka atuongoze.
But we want him to lead, even the protest.
Hata kama maandamano itabidi aongoze, kwa sababu tunaongea sauti moja, hatupo kwenye makubaliano.
Let him lead the protest. Because we are speaking with one voice, we are not in agreement.
Kwanza apinge matokeo ya uchaguzi mahakamani na pia ahutubie watu.
Let him first challenge through legal procedures, through the courts to challenge the election results and also to address the people.
Matokeo ya uchaguzi wa rais nchini Zimbabwe yalitangazwa alfajiri ya Ijumaa na kuonesha Emmerson Mnangagwa akiibuka na ushindi wa asilimia 50.8 dhidi ya asilimia 44.3 alizopata mpinzani wake Nelson Chamisa.
Idara ya uhamiaji inawashikilia mabinti wawili kwa tuhuma za kusafirishwa ughaibuni kinyume cha utaratibu kwa ajili ya kutumikishwa kwenye kazi zisizotambulika. Msemaji mkuu wa uhamiaji Mrakibu Ali Mtanda amethibitisha mabinti hao wakikamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere wakiwa na mtu mwenye asili ya Asia aliyedai kwamba anafahamiana nao. Mrakibu Mtanda amesema hayo katika mahojiano maalum na Nurdin Selemani ambapo amewatoa hofu wasafiri ambao wana nyaraka zote muhimu hawatopata usumbufu wa aina yoyote.
Kesi ambayo iliweza kutokea jana katika uwanja wa ndege ambapo kulikuwa na watu watatu walikuwa na safiri nje nchi na kufikiria kuweza kusafirishwa, kwamba kulikuwa na kijana mmoja mwenye asili ya Kiarabu, lakini alikuwa na mabinti wawili ambao ni wa Afrika. Sasa alisema wale ni ndugu zake, anasafiri nao kwenda nao nje ya nchi. Sasa idara ya uhamiaji, maafisa walioko pale walipojaribu kuweza kuwahoji, walivyowatenganisha tu kwamba huyu anahojiwa na pale na nini, ikaonekana wale watu wote watatu hawafahamiani. Kwa hiyo yule Mwarabu hana uhusiano wowote. Kwa hiyo walipohojiwa zaidi walisema kwamba wao walisindikizwa pale uwanja wa ndege na shangazi yao. Kwa hiyo namba za simu wakaweza kuzitoa, lakini walipomtafuta yule shangazi alikuwa ameshakimbia. Sasa ni katika hali ya hii ndivyo inaweza kupelekea. Kwa hiyo lengo ni ile kuweza kuchuja, lakini yule mwenye safari sasa na anaweza kuthibitisha safari yake ni genuine, basi hawa watu wote wanaruhusiwa kuweza kupita nchini. Kinachozuiliwa ni hawa ambao mabinti wadogo wenye umri huo ambao kimsingi wanakwenda nje kufanya kazi ambazo si za kiujuzi.
Kwenye hili tukio ambalo limekuwa ni mahususi la hao huyo mtu mwenye asili ya Kiasia na hao mabinti wawili, mnawafanyia nini sasa mara baada ya kukamatwa hiyo jana? Kwa sababu inaonekana hiyo ndio imezua taharuki na watu kusema sasa imeanza watu kuzuiliwa kutosafiri mpaka uwe na nyaraka za kuonyesha sehemu unaenda kufanya kazi.
Kwa yule ambaye ni yule mwenye asili, kwa sababu alikuwa na kila kitu chake yuko na, kwa hiyo yeye aliruhusiwa kuweza kuendelea na safari zake kwa sababu aliweza kutoa vielelezo ambavyo vinathibitisha safari yake. Lakini kwa hawa wasichana wawili basi wao walizuiliwa sasa, hawakuweza kuruhusiwa kuweza kusafiri nje ya nchi. Kwa hiyo hicho ndicho kilichoweza kutokea. Lakini kwa huyu ambaye shangazi mtu ambaye alikuwa anatafutwa bado mpaka sasa hivi idara inamtafuta ili kuweza sasa kupata ukweli kwa nini alikuwa anajaribu sasa kuweza kuwasafirisha hawa mabinti.
Ni msemaji mkuu wa idara ya uhamiaji Mrakibu Ali Mtanda alipokuwa akizungumza na Nurdin Selemani. Na sasa turejee kwenye taarifa ya ajali iliyosababisha kifo cha mtu mmoja mkoani Manyara na kumjeruhi waziri wa maliasili na utalii Dr. Hamisi Kigwangalla ambayo inaletwa kwako na Ramadhani Mvungi.
Ajali iliyotokea asubuhi ya Jumamosi katika eneo la Magugu mkoani Manyara, wakati Waziri Dkt. Kigwangalla na watendaji wengine wa wizara wakiwa njiani kuelekea Dodoma. Dkt. Kigwangalla akakimbizwa katika hospitali ya Magugu na baadaye kuhamishiwa na kupelekwa mkoani Arusha kwa helikopta kampuni ya uokoaji ya Kilimanjaro.
Tumepata majeruhi watatu, miongoni mwao ni Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla na wengine wawili ambayo ni Michael Mlingwa miaka 30 na Rama Magimba miaka 30. Wote walikuwa.
Imetokea ajali ikihusisha gari ya Mheshimiwa Waziri wa Mali Asili Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla aliyekuwa akitokea Arusha kuelekea Dodoma kupitia njia yetu hii ya Babati. Ilikuwa ni majira ya saa 12 na kama dakika 10 hivi. Alipofika maeneo ya kati ya Minjingu na Magugu, eneo maarufu kama Malamboi, eneo hilo lina mapito ya wanyama. Kwa ushahidi wa awali, upelelezi wa awali kwamba kuna mnyama Mkubwa wa Twiga aliingia barabarani ghafla akitokea upande wa kulia kwenda upande wa kushoto mwa barabara hiyo. Dereva alijitahidi kwa uwezo wake kwenda kukwepa upande wa kushoto ili asimgonge, akaambaambaa kushoto, lakini wakati anarudi upande wa kulia ili akae sawasawa barabarani, basi gari ikawa imeshinda nguvu kidogo na kwenda upande wa kulia na kuweza kupinduka na kusababisha kifo na majeruhi.
Na hatimaye helikopta hiyo ikamsafirisha hadi Arusha na kutua kwenye bustani za hoteli ya Mount Meru na kupokelewa na madaktari waliompeleka hadi katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center kwa ajili ya matibabu zaidi. Sasa ni katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center ambapo Waziri Dr. Hamisi Kigwangalla anapatiwa matibabu ya awali hapa.
Mpaka sasa hivi tunawashukuru sana madaktari wa hospitali ya Mount Meru pamoja na Selian Hospital kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo wameifanya. Na sasa hivi tunakamilisha taratibu kwa ajili ya kumpeleka Dar es Salaam kwa maana hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini kwa ujumla anaendelea vizuri.
Marehemu ameshafika hapa, ambaye ilikuwa ni yule mwandishi wa habari Hamza Temba, na mazishi yake yatakuwa ni kesho saa 7, kwao ni Masama, na familia wameshapata taarifa.
Baada ya kumstabilize hapa sasa tumemrelease, anaweza kwenda kwa huduma zaidi hospitali ya Muhimbili. Alikuja Mheshimiwa Waziri kwanza, lakini baadaye pia tulimpokea msaidizi wake, na yeye pia yuko katika hali nzuri. Dereva wake naye alikuja, lakini yeye alikuwa pia katika hali nzuri. Wote, huyu mwingine anaendelea na uchunguzi, msaidizi wake anaendelea na uchunguzi. Huyu mwingine lakini tumemruhusu.
Taarifa zinasema kwenye gari iliyopata ajali walikuwako abiria 6, huku msaidizi wa Waziri Kigwangalla kwenye idara ya habari Hamza Temba mwenye umri wa miaka 32 akipoteza maisha. Ramadhani Mvungi, Azam News, Arusha.
Na bado unaendelea kuwa nami katika Habari Wikiendi. Naitwa Rose Mrutu, nitarudi muda mfupi ujao. Naam, tunaendelea na taarifa yetu ya habari na hivi sasa tunaelekea huko Zanzibar ambapo Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa JKT Dr. Hussein Mwinyi amesema serikali itaendelea kushirikiana na taasisi zisizo za kiserikali kuwapatia wananchi huduma bora za afya katika maeneo mbalimbali nchini, kauli aliyoitoa visiwani Zanzibar akizindua utoaji wa huduma za afya bure. Naima Haji anatueleza zaidi.
Akizindua huduma hizo, Waziri Mwinyi amezitaka taasisi hizo kujenga ushirikiano na madaktari waliopo visiwani Zanzibar ili waweze kuongeza kasi ya utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi.
Natoa wito kwa mashirika na makampuni binafsi ya ndani, wafanya biashara, taasisi na mashirika ya kigeni, balozi za nchi mbalimbali na wananchi wote kwa ujumla kuisaidia taasisi hii kwa kadri ya uwezo wao ili kuendeleza kazi nzuri wanayoifanya.
Mjitahidi sana kushajiisha madaktari wetu walioko hapa, na wao waanzishe utaratibu huu, si tu kwamba wafanye Zanzibar, na wao waende na bara wakatoe huduma, tufanye mabadiliko na mabadilishano ya wataalamu.
Wanamume ambao wamejiandikisha ni 371 mpaka hivi sasa saa 5 ya asubuhi, na wanawake ni 731. Kwa hiyo tuna takriban zaidi ya watu 1000 ambao washajiandikisha mpaka hivi sasa.
Licha ya kuendelea kuwasaidia wananchi kuwapatia huduma za kiafya, ukosefu wa fedha kwa ajili ya kuendeshea huduma hizo ni changamoto inayozikwaza taasisi hizo kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Tunakabiliwa na upungufu mkubwa wa rasilimali fedha na mahitaji muhimu, hususan dawa kwa ajili ya wagonjwa ambao gharama zake zimekuwa za juu sana.
Huduma za kiafya ni nzuri. Nataka kila mtu mwenye matatizo aje hapa aje atafute huduma.
Nyuma yangu ni baadhi ya wananchi ambao wanaendelea kupata huduma za vipimo na matibabu mbalimbali katika viwanja hivi vya Maisara, ambazo huduma hizi zinatarajiwa kuwa za siku mbili. Kutoka Zanzibar, Naima Haji, Azam News.
Jeshi la polisi kupitia mkuu wa jeshi hilo Inspekta Jenerali Simon Sirro amesema wamejipanga kikamilifu kuwadhibiti wahalifu wanaofanya mauaji nchi jirani ya Msumbiji wasiweze kufanya jambo kama hilo hapa nchini.
IGP Sirro amesema mpango huo wa jeshi la polisi utafanikiwa pindi ambapo atapata ushirikiano kutoka kwa wananchi ambao wanapaswa kutoa taarifa za watu wanaowatilia mashaka.
Na wanaofanya kule mabaya Msumbiji wengi wametoka kwetu. Maana yake nini? Maana yake hiyo ni changamoto kwetu, kwa sababu kule wananyang'anya silaha na wanaua. Kwa hiyo tusipojipanga vizuri watarudi na moto mkali, tutapata shida. Kwa hiyo lazima sisi wenyewe tutafute taarifa za kutosha. Lazima sisi wenyewe tujue tuna wakati mgumu. Lazima sisi wenyewe tujitahadhari, kwa sababu polisi officer ndio serikali. Na wale mabwana mara nyingi wanafikiri lazima wapambane na serikali ni kupitia jeshi la polisi. Kwa hiyo kwetu kuko vizuri, lakini ukiona jirani yako ana tatizo ni lazima ujiandae. Au
Naam, ni mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro. Na sasa tunaungana na Jamal Hashim katika utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo na karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia usiku huu. Mimi ni Jamal Hashim. Matarajio yetu usiku huu, maeneo mengi ya nchi yatakuwa na hali ya ukavu kabisa, isipokuwa tu maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu. Tunatarajia usiku huu patakuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Upepo wa bahari utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kusini ukitokea kusini mashariki, na kwa pwani ya kaskazini utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Hali ya bahari kwa usiku huu tunatarajia kuwa na hali ya mawimbi madogo madogo yasiyokuwa na bughudha kwa wasafiri na wale wanaofanya shughuli za uvuvi usiku huu hapo kesho. Sasa maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mawingu mepesi, mvua katika baadhi ya maeneo na vipindi vya jua, isipokuwa katika jiji la Dar es Salaam patakuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua katika maeneo yote isipokuwa maeneo haya nyanda za juu kaskazini mashariki katika mikoa ya Kilimanjaro pamoja na Arusha na Manyara tunatarajia kuwa na hali ya ubaridi fulani hivi. Ukanda wote wa ziwa Victoria tunatarajia kuwa na hali ya ukavu kabisa isipokuwa maeneo ya Bukoba patakuwa na ngurumo za radi tu zisizoambatana na mvua. Magharibi mwa nchi yetu katika mji wa Kigoma tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Katikati mwa nchi yetu, makao makuu ya nchi yetu Dodoma, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua. Hali kadhalika Morogoro tukitarajia kuwa na hali hiyo hiyo. Nyanda za juu kusini magharibi mwa nchi yetu tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, isipokuwa maeneo haya hali ya ubaridi fulani hivi ikitarajiwa. Hivyo wale wanaokwenda maeneo haya wakitokea maeneo ya pwani ya kaskazini kufika huku, basi wanaweza wakavaa nguo fulani hivi kujistiri na hali ya ubaridi. Na sasa tumalizie pwani ya kusini, tamasha la utamaduni likitarajiwa kufanyika huko, tunatarajia kuwa na hali ya ukavu na vipindi vya jua, huku pakiwa na viwango tofauti tofauti vya joto. Huu ni utabiri wa hali ya hewa, nami ni Jamal Hashim. Endelea kutizama habari. Alamsiki bin Nur.
Naam, shukrani sana kwa kuwa nami katika taarifa yetu ya habari. Mimi ni Rose Mrutu na kutakia usiku mwema, na baadaye utaungana naye Fatuma Chikawe katika Mshike Mshike Viwanjani.